Tume ya Taifa ya Uchaguzi imevitaka vyama vya siasa na wagombea wanaoshiriki uchaguzi mdogo wa madiwani kutekeleza na kuheshimu maadili ya uchaguzi na kuonya kuwa chama au mgombea atakayekiuka maadili hayo atachukuliwa hatua kama ilivyoainishwa chini ya kifungu cha 124A cha Sheria ya Uchaguzi namba 1 ya mwaka 1985. Taarifa zaidi na Sofia Kesi.
Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa uchaguzi wa tume hiyo Kailima Ramadhani wakati akizungumzia maandalizi ya uchaguzi huo utakaofanyika Novemba 26 mwaka huu.
Chama cha siasa kishindwa kusaini maadili hayo hakitaruhusiwa kusimamisha mgombea. Lakini pili, mgombea anatakiwa ajaze fomu namba 10 kiapo mbele ya msimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata, kuyakukiri, kuyaheshimu na kuyafuata maadili hayo.
Kailima amevitaja vitendo vinavyokiuka maadili ya uchaguzi kuwa ni pamoja na wagombea au wafuasi wa vyama hivyo kuchana mabango ya wagombea wengine, kutoa lugha chafu wakati wa mikutano ya kampeni, pamoja na kupitisha muda wa kufanya mikutano ya kampeni. Amezitaka kamati za maadili za kata na jimbo kuchukua hatua kali kwa chama au mgombea ambaye atavunja maadili hayo.
Malalamiko yote ya uvunjifu wa maadili yanapaswa kuwasilishwa kwenye kamati husika ngazi ya kata saa 72 tangu uvunjifu wa maadili umetokea. Ikipita hapo basi inakuwa haina nguvu tena, labda uje uipeleke kama malalamiko ya kesi ya uchaguzi.
Kuhusu vitambulisho mbadala vitakavyotumika wakati wa kupiga kura kwa wale ambao wamepoteza kadi ya kupiga kura, ambavyo ni vitambulisho vya taifa, leseni ya udereva na hati ya kusafiria, Kailima amesema vitambulisho hivyo vitatumika tu kwa watu ambao wameandikishwa katika kituo husika mwaka 2015.
Hautaruhusiwa kutumia hati nyingine yoyote ya kuthibitisha wewe ndiye mwenye majina yale tofauti. Mathalani, huku umeandika Margaret Chambili, ndio jina lako sahihi, lakini kwenye kitambulisho chako cha NIDA umeandika Margaret S au P Chambili. Unakwenda mahakamani, wanatoa affidavit kwamba huyu ndiye yeye mwenye Margaret Chambili na Margaret K Chambili. Tume hairuhusu matumizi ya affidavit kuthibitisha wewe ndiye ili uweze kupiga kura pale.
Wakati huo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema kuwa katika uchaguzi mdogo wa madiwani utakaofanyika Novemba 26, 2017 katika kata ya 48 utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.5.